Tawfiq Islamic Preachers yatu.
Naona sasa sijui kwanza sijui kama pengine nyinyi kwa mlivyojaliwa kuishi na Waislamu hapa katika Garissa County, sijui sehemu hii inaitwa nini ndugu yangu?
Buraligi.
Buda?
Buraligi.
Buladen.
Buraligi.
What?
Buraligi.
Buralig. Mashallah, unajua sasa sisi ni wageni humu. Sasa pengine ndugu yangu tu nikikuuliza kwanza, kwa mfano mimi naitwa Hussein, wewe unaitwa nani?
Inaitwa Dennis.
Ndio?
Inaitwa
Deno. Kwanza Deno, changamka, usisikie wala hata usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, sisi wote ni mabrother. Yaani hata ukiniona na kanzu hivi, mimi ni mwanadamu kama wewe. Si unaona kwanza tunafanana ndevu. Ni vile zangu tu pande moja ziko na dalili ya uzee uzee hivi. Lakini sasa Deno, vipi kama wewe si umeishi na Waislamu?
Eh.
Kwa maneno mawili unaweza ukatuambia nini kuhusiana na Waislamu?
Mimi hapo sijui kwa undani.
Ujue kwa undani wewe si, lakini si umeishi na wao?
Unajua kuishi siwezi kukwambia kwa undani.
Yani kama unavyo wewe hisia zako ukifikiria pengine Deno unakuwa muoga sana.
Sasa unajua sijui.
Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans.
Evans.
Mm.
Evans, pengine nikikuuliza unaweza ukatoa mfano gani au unaweza ukaelezea nini kuhusiana na Uislamu? Kwa sababu Waislamu hapa mmeishi na wao, mmeinteract na wao, wao ndo makastoma wao wenyu kila siku. Duka mnaenda moja, pengine ploti mnaishi moja moja hizo. Wewe unasemaje kuhusu nao Waislamu?
Ai, naweza elezea sasa.
Unaweza elezea ni watu wabaya, watu wazuri, wakarimu, wako na nini?
Eh, ni watu wazuri tu.
Kama sisi, unajua sisi tumeishi na Wakristo. Sisi leo kama kwa mfano mtu akija tu aniulize kwamba wewe unasema lipi kuhusiana na Wakristo, mi kwanza kuna kitu kimoja tu ningependa niwaonyeshe. Hivi Evans, ushai kuona Qur'ani?
Eh, eh.
Ushai kuiona eh? Ushai kusoma, kupata nafasi ya kusoma Qur'ani?
Ah, hapana.
Haujawahi?
Eh.
Kwa nini? Na unaishi katika ardhi ya Kiislamu, Waislamu wamejaa humu, Wasomali wapo, watu ambao wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini hujawahi pata nafasi ama hujawahi kuwa interested?
Ai,
Hakuna mtu ambaye alikuja akakuonyesha.
hapana.
Sasa hii ndio Qur'ani.
Mm.
Naomba mzee wangu, sijui utakaribia pande hii ingine. Hii ndio Qur'ani, tumuonyeshe Evans kwa mara ya kwanza kabisa anaiona Qur'ani. Hii ni kitabu ambacho ni Qur'anul Karim. Ukiangalia kuna maandishi mara mbili.
Mm.
Kuna maandishi upande huu, kuna maandishi upande huu, maandishi ya Kiswahili.
Karibia, karibia, karibia uone. Eh.
Unaona? Na kisha kuna maandishi mengine pande huu ya Kiarabu. Sasa hii ndio Qur'ani original. Yaani tokea ilipoteremshwa mwaka huo haijawahi kubadilishwa nukta wala hata sehemu ndogo. Hii Kiarabu inamaanisha kwamba hii pengine katika tafsiri ikiwa na matatizo, unatakiwa mtu yeyote ambaye anaisoma anarudi kwenye original text. Umeona?
Eh.
Anarudi hapa ili anaweza kufahamu. Sasa mimi nataka nikusomee kitu kimoja katika hii Qur'ani kuhusiana na Wakristo ili unielewe vizuri, kwa sababu wewe umeshindwa kuwaelezea Waislamu na umeishi na wao jamani. Evans, Waislamu umeishi na wao, hujaitaka hata kuwauliza kwani hii dini yenu vipi?
Mm.
Unakuwa muoga na hivyo na ni uhuru na ni haki yako. Sasa 5:82 Qur'ani, hebu mwalimu isome tu asikie tu Qur'ani kwa raha zake, tena taratibu, tena usikuwe na mbio.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Aiwa, ndio,
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
ndio. Kama leo Wayahudi ni maadui kabisa, yaani wale wamezidisha kudhihirisha uadui wao, wanawapiga wanadamu, wanawaua, yaani wamewanyima haki zao za kimsingi. Inadhihirika kwenye dunia nzima, wao Mayahudi sio hata marafiki wa yoyote, hao ni maadui.
na wale mshirikina.
Na pia wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Wasiokuwa na kitabu.
Swadakta.
Na utawaona.
Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema na utawaona
Walio karibu na karibu kuwa urafiki na Waislamu,
utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ambao ni sisi.
Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio Wale ambao wanasema kwamba sisi ni Wakristo, Mwenyezi Mungu alishawatambua kwenye Qur'ani kwamba wao ni nani?
Kristo.
Ehe, ni marafiki za akina nani? Za Waislamu, sio? Kwa hivyo sisi ndio maana unaona tunaishi na nyinyi vizuri na hakuna bugdha yoyote wala hakuna kuhitilafiana katika sisi, sema tu binadamu saa zingine, lakini Mwenyezi Mungu ameshawatambua kwamba nyinyi na sisi ni marafiki. Na unajua ni kwa nini?
Kwa sababu tunaishi pamoja.
Kwa sababu tunaishi pamoja. Anasema vizuri sana Evans, lakini Mwenyezi Mungu anayo sababu ambayo anasema sisi ni marafiki. Kwa sababu gani mwalimu? Endelea. Kwa sababu hayo
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
ndio sasa wako miongoni mwenyu
wanachuoni
watu waliosoma. Nyinyi mnakula vitabu, si mchezo. Hilo nalo tunaweza tukalikubali, Na pia kunao wacha Mungu ndani yenu.
na wacha Mungu.
Wewe kwanza ni mcha Mungu kabisa, unajiamini katika hilo?
Eh. Eh. Eh.
Leo ilikuwa ni siku ya Jumapili, pengine nikikuuliza tu, ulielekea kanisani?
Hapana.
Au kwa nini haukuenda kanisani? Na umesema wewe ni mcha Mungu. Evans, kwa nini haukuelekea kanisani leo? Feel free, zungumza tu. Ama uli backslide?
Sijui tu. Mm.
Eh?
Eh.
Uliacha kwenda? Kwani what happened? Uliambiwa upande mbegu?
Hapana.
Ni nini kilikuumania ukaacha kwenda?
Niliingia tu kazi.
Ni kazi inakushika sana.
Eh.
Lakini ni muhimu sana bro, ukumbuke yani.
Jizogororura.
Usistuke hata usijali. Ni muhimu saa zingine unakumbuka Mungu aliyekuumba, unakwenda unatenga muda wako unamwabudu, sio?
Eh.
Sasa sisi kama Waislamu leo tumetoka nje, tumekuja ku
Ndo njugo jaba kote.
injuo toko TV,
Ye, kama je ite bara ba.
injuo toko TV. Yani Garissa mmedominate pia Wakisii mmejaajaa hapa, tunasikia lafdhi ya Kikisii kweli inatembea kweli kweli, na ni vizuri bro, si ndio?
Mm.
Sisi wote ni Wakenya na hii Kenya ni yetu, tunafaliwa ku feel free mahali popote, au sio?
Eh.
Vipi brother, mambo freshi?
Hapo poa sana. Hapo poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Ondieki.
Geoffrey eh? Hayo mengine ni mazito sana, inahitaji niwe na udhu ili niweze kuyatamka.
Ondieki sasa. Geoffrey.
Sasa Ondieki.
Watamka Ondieki.
Swadakta kabisa. Mi nafurahi kwanza kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi.
Sisi kama Waislamu leo tumeamua kuwa surprise kutoka nje, tu interact na nyinyi tujue kwamba vipi tunaweza tukawazungumza maneno ya Mungu, kwa sababu kama katika haya mambo mengine yote huwa tunafanya pamoja, si kweli?
Ukweli.
Sasa vipi katika mambo ya Mungu tunakuwa kwamba Mkristo amewekewa red flag kwamba hatuwezi tukakaa pamoja tukazungumza maneno ya Mungu? Kwani wewe unaona hapo kuna makosa?
Amina. Tena nimewapigia asante sana kutuambia neno la Mungu. Hata nimeshukuru sana, ni muhimu sana.
Si ni muhimu? Watu kukula neno pamoja pia sio mbaya.
Si mbaya.
Sasa vipi wewe, huyu alisema ni mcha Mungu lakini hakuenda kanisa. Wewe vipi?
Hata vile mni wameona hivi, hata mimi kesho nitaenda sasa, kuendelea kwenda.
Kwani utaenda kanisa, unaendaga kanisa gani kwanza?
Mimi? Hapana, mimi hakuna kanisa yenye naenda.
Wewe uendagi kanisa kabisa?
Hapana. Kabisa.
Na Yesu unampenda? Yesu unampenda?
Yesu nampenda.
Na vipi unamfuata? Vipi Yesu unampenda na unamfuata?
Nampenda.
Lakini umfuati?
Lakini simfuati.
Sasa vipi utakuwa unapenda serikali na alafu bado unakuwa katika opposition? Ukiamua unaingia mzima mzima. Kwa sababu kuna maneno Bwana Yesu anayazungumza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 Mstari wake ni wa 6. Yaani hapa msiwe na tabu kabisa. Tumetembea na Qur'anul Karim na kuna pia kitabu cha Biblia. Na kitabu cha Biblia kiko hapa. Yaani alafu leo tumebahatika kumpata kijana mwana mpotevu aliyekuwa amepotea. Tumemtafuta kwa miaka mingi sana, lakini kumbe alikuwa amejificha huku mitini. Sasa leo alhamdulillah tumempata. Anaitwa Abdul Karim Lokolonyei Ole Makwar Kwar, yuko hapa live on stage na leo tunafurahi kwamba leo tumempata. Anaitwa Abdul Karim Lokolonyei Ole Makwar Kwar. Ibn Tisa ako hapa live on stage leo yeye ndiye anasoma maandiko ya Biblia. Hebu sikiliza Biblia kwanza inasema nini?
Biblia inasema katika mstari wa 16
Ndio. 4 14.
6 Yohana Mtakatifu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Swadakta kabisa. Yaani hicho ni Kiswahili. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu mimi na wewe si ni watu? Bila shaka sio? Mtu haendi kwa Baba ila kupitia kwa njia ya nani?
Ya Mungu.
Sio ya Mungu, ya Yesu.
Ya Yesu, ya Yesu.
Sawa. Sasa mimi nikikuuliza, pengine Yesu aliposema hivyo, wewe kwa mtazamo wako na kwa muonekano wako na kwa tafsiri yako na kwa akili zako, unaweza ukasema kwamba Yesu alimaanisha nini?
Yesu alisema
Ndio.
kama nyinyi mmesanyika hivi mkuje mtafute ile nini ndama imepotea ama mbuzi ile imepotea moja, murudi mkuje mtupe neno la Mungu iweze rudi ikuwe pamoja.
Ndio. Wagalatia mnatuandama sana walai.
Wagalatia
Wagalatia nasema aje? Yesu amesema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, yani haendi kwa Mungu ila kupitia kwa njia ya yeye. Sasa hiyo maneno unaweza ukafasiri namna gani?
Hiyo ni vizuri utufafanue mzuri tusikie hiyo.
Okay, sasa kwanza kwa mfano ukisikia njia, kuna maana mbili ya kumaanisha neno hilo.
Baba
Kwamba la kwanza ni barabara ya kuelekea sehemu. Kama saizi tuko kwenye njia, tuko kwenye mapatano ya njia ya kuelekea wapi huko?
Medina. Medina.
Marina, na huku kurudi ni wapi?
Soko ng'ombe.
Hiyo ni njia, sawa? Lakini sasa Yesu aliposema yeye ni njia, hakumaanisha kwamba atakuwa ni barabara alale chini tumpitie juu na bodaboda, si ndio?
Kweli.
Lakini alimaanisha tufuate maagizo yake, maamrisho yake na pia njia yake na mwenendo wake ili tupate uzima wa nani?
Yes.
Wa Mungu, si kweli? Sasa wewe ndugu yangu, mbona leo hujaamua kumfuata Bwana Yesu?
Vile mmekuja hivi hata nimeamua hata kesho mkijali Mungu mkuje munipunduze kidogo.
Sasa sisi hatutaki ifike mpaka kesho. Sisi tunataka tu leo leo. Tunataka tu leo leo.
Kwa maana
Tunataka tu tuende na wewe msikitini leo na tunakukaribisha katika Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya manabii wote. Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu ameridhia. Uislamu ndio dini ambayo inaweza ikamhakikishia mwanadamu yeyote ulimwenguni akapata uzima wa milele. Hilo wewe unaaminiana nalo?
Na mimi na hiyo.
Unaaminiana nalo na wewe sio Muislamu? Au sio? Sheikh anasema ukubali, ukubali, usikatae. Lakini katika mambo ya dini mtu halazimishwi katika chochote, sawa?
Lazima ukweli kweli.
Hii inakuanga ni hiari ya mtu na ni maamuzi yako, kwa sababu lazima ufuate kutokana ndani ya nafsi yako na ufuate na kuridhia kwako mwenyewe.
Ukweli.
Sasa ndugu yangu, sasa Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Hilo linaweza likakushangaza?
Hapana.
Haliwezi likakushangaza? Evans, unasema aje kuhusiana na hilo kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu?
Eh. Gani? Eh.
Wewe unaona aje? Ni kweli maneno hayo?
Si ukweli hiyo.
Sio kweli?
Mm.
Kwa nini unakataa? Unaweza kuwa ukawa na maybe na jambo lolote, any kind of comment ambao unaweza ukasema. Hapa nimewaambia tuko free, tunazungumza kama binadamu na pia tunabadilishana fikra. Fikra zako sio kama za huyu na zake si kama zangu, kweli? Sasa vipi wewe unasema kwamba Yesu hakukuwa Muislamu, alikuwa dini gani?
Yesu hakukuwa tu na kanisa yake.
Yesu hakukuwa na kanisa yake.
Eh.
Ni kweli wakati wa Yesu hata kanisa kulikuwa hakuna, sawa, lakini dini ilikuwepo, dini ilikuwepo.
Eh.
Huwezi ukasema kwamba wakati wa Yesu hakukuwa dini kabisa, kwa sababu kulingana na mwalimu kitabu ni cha Marko 12:40. Hebu njoo tumsomee kaka yetu kitabu cha Biblia. Sisi unajua hii Biblia tuliletewa na watu wa Jehovah Witness, walibisha milango yetu wakatuambia, jamani tunataka muokoke. Sisi tumekaa chini tunasoma Biblia tunashangaa, ala, kwani Uislamu inapatikana ndani? Hebu tuende mwalimu, 12:40 kama sikosei.
40 inasema, ambalo hula nyumba za wajane.
Siku mingi maandiko sijapitia haya. La, si hiyo.
Naam.
12 ngapi? 28.
12:28. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Ndio. Ndio.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Naam.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kwanza ndio hii. Naam. Ndio. Ndio.
Nawe
Kama hivyo umeona hapo kwamba Yesu alikuwa anafundisha maneno ya Mungu mmoja, sio?
Mm.
Kwa hivyo ina maana kwamba wakati huo kulikuwa na uelekezi wa dini. Unaona? Na kulingana na maandiko, Yesu mwenyewe alikuwa akiabudu katika msikiti, na alikuwa ni desturi yake na kawaida yake kuingia katika msikiti, na alikuwa akivaa kanzu. Na hata ukiangalia zile picha ambazo zinachorwa, Mariamu mama yake anakuwa amejitanda hijabu. Nafikiri wewe si mgeni katika kuona akina mama zetu, dada zetu wamevaa hijabu, sio? Sasa ile picha si ukiangalianisha unaona ni kama iko the same.
Hapana.
Hayuko the same. Aje sasa? Aje sasa? Kwani hiyo picha ya Mariamu si huwa amejifunga kitambaa kama akina mama zetu hao?
Mm.
Sasa unataka kukataa kwamba huyo hakukuwa Muislamu?
Hakukuwa.
Kwa nini? Kwa nini unakataa? Haya, mimi pengine nikuonyeshe tu ushahidi mmoja kwamba pengine tumalize na uweze kulitafakari hili. Nne ngapi? 4:44 kitabu cha Luka.
4:44 kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka
Naam. Naam, Luka
Luka
Mtakatifu
mtakatifu.
Mtakatifu
Luka mtakatifu.
4:24 inasema,
24.
Naam.
akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii.
Ndio. Ndio. 44 mwalimu.
44 inasema, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Ndio. Basi Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya wapi? Masinagogi ya wapi? Alikuwa akihubiri katika
Masinagogi ya Galilaya.
Masinagogi ya Galilaya.
masinagogi ya Galilaya. Nani huyo? Nani huyo?
Huyu Yesu.
Huyu Yesu, sio? Na tunatafuta njia yake kwamba ili tupate uzima wa milele, si ndio? Ili tuweze kumfuata na tuweze kufahamu vizuri. Sasa hili neno sinagogi, kwa mfano, hili neno sinagogi, wewe ukilisikia unafikiri tafsiri, kwa sababu si Kiswahili hicho. Wewe ukiliona hivi tafsiri yake ni kama ni nini?
Hapo hiyo jina unasema sinagogi ama sinagogi hapo mbele, si ndivyo?
Sinagogi. Ni sinagogi ni pale mbele.
Ni huko unajua, tuseme kama ni kitu nini huko mbele nini mtu madhabahu madhabahu
Madhabahu, kwenye madhabahu. Wala mi siwezi nikasema kwamba umesema vibaya. At least wewe uko na idea.
Address mimi niko
Hatuwezi tukasema kwamba uko katika kupotea sana.
sana.
Unaonekana ukiendelea hivi unaweza pewa hata kanisa ulishe kondoo.
Nikiendelea hivi hata kanisa
Sasa wewe umesema kwamba sinagogi ni nini? Ni madhabahu, sio?
Ni madhabahu hapo mbele
Mimi sitaki niseme mimi mwenyewe kwa sababu pia mimi naweza nikakosea, lakini tunaye msema kweli hapa. Unaona, maneno yangu na yako sio ya kweli, ila Biblia iliandikwa na watu walioongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu
Roho wa Mungu, si kweli? Roho wa Mungu anaweza akanyamaza hivi akadanganya?
Roho wa Mungu anaweza akanyamaza hivi akadanganya? Hawezi danganya, sio?
Hawezi danganya.
Anasema kweli, kwa sababu anafunuliwa na nani?
Anasema
Na Mungu muumba, si ndio?
na Mungu na Mungu.
Sasa kuna maelezo ya maneno magumu katika Biblia, na hilo neno sinagogi linaleta utata baina yetu. Sasa Biblia iseme kweli, angalia mwenyewe neno hilo kwamba sinagogi limeandikwa hapo, maana yake ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Unaiona kweli?
Ndio hii hapo.
Umeiona?
Sinagogi ya msikiti ya.
Msikiti wa Wayahudi.
Ondieki, umeiona kwamba sinagogi ni
Nimeona sana. Ni ya Wayahudi.
nini? Kuna neno unaacha hapo wewe, usije ukafeli mtihani kwa sababu ya neno moja.
Msikiti. Msikiti wa
Kwenye koma tia koma, kwenye mtiririko andika mtiririko, usije ukaandika answer alafu ukaandika sehemu ya date.
ni msikiti ni msikiti
Ukiandika hivyo tu unanoa. Sinagogi maana yake nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Hivi bila kuongopea tu, bila kudanganya, bila kwenda kushoto kulia.
Bila kudanganya.
Ukimwona tu mtu akaamka kwake, akatembea kubwa kubwa, akakanyaga bigibigi akielekea. Okay, Evans amepata customer. Mungu akubariki bana, na uwe Muislamu, sio? Ufikirie hiyo maneno Evans, wacha hizo. Haya, sasa tulikuwa tunasema nini? Kwamba ukimwona mtu ameamka ametoka kwake, jamani, guu moja guu pili, akaingia kwenye msikiti, atakuwa huyo mtu ni wa dini gani?
Msikiti Muislamu.
Muislamu, si ndio? Na Yesu unaambiwa alikuwa akifundisha katika masinagogi yote ya Galilaya. Wewe ushai kumuona mchungaji, yani pasta, akihubiri kwenye msikiti?
Hapana.
Ushaikuta siku moja kwa bahati mbaya shehe amejisahau, ameamka kwake akaingia kanisani kuhubiri?
Hapana.
Sasa kwa picha hiyo ina maana kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mhubiri katika msikiti, kwa hivyo inamfanya anakuwa wa dini gani?
Wa Kiislamu.
Muislamu, sio? Kwa hivyo Yesu alikuwa ni
Yesu alikuwa ni Yesu.
Muislamu, sawa? Na tumekubaliana mimi na wewe leo kwamba tutamfuata nani? Tutamfuata nani?
Islamu.
Bwana Yesu, si ndio?
Bwana Yesu.
Tupate uzima wa milele, si ndio?
Uzima wa milele.
Pengine bro, nisije nikakupeleka kwa maneno yangu mengi sana, ukawa pengine unalo jambo la kutuuliza au katika mada hiyo, au kunalo jambo ambalo huwa linakusumbua sana na hawa Waislamu na nini, na hujawahi pata nafasi ya kuuliza.
Tena nashukuru sana mmekuja hapa kutupia injili ya neno la Mungu.
Ndio. Ewa.
Sasa tunawaambia asante sana, na wale wamesikia hapa hiyo neno hata mimi nimesikia, hata imeingia mzuri, hata mahali nikienda nitaona kama nitaingia Waislamu nikae pamoja na nyinyi.
Sema hata mimi nimesikia. Asante. Aha. Aha. Na huko unakaribishwa sana, kwa sababu Uislamu sio dini ya mtu, ni Uislamu ni dini ambayo ni ya Mungu muumba.
Sio dini ya mtu. Ni ya
Kama hapa tumechanganyika, ni watu wa dini tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kameraman wetu hapo ni Mdigo. Sawa sawa. Mimi hapa ninayezungumza ni mix ya Mburji, Kikuyu na Msomali.
Okay.
Unaona nina damu tofauti tofauti.
Binadamu.
Huyu hapa mzee aliyeko nyuma huyu ni mtu wa kutoka Mbeere, ni Mmeru. Unasikia hata anavyozungumza havai, unasikia
Na kijana ingine ndio haya hapa, mtaweza msalamia kidogo.
Huyu pia tutamsalimia. Huyu naye umesikia ni Mturukana.
Awaambie huyu ni Mturkana.
Kwa hivyo Uislamu inajumuisha watu wa dini zote, tabaka zote, haibagui wala kuchagua.
Asante. Bara kuchagua.
Yaani wakati wowote ukiwa free, wewe kuja tu msikitini bana, na karibu sana, karibu kabisa, au sio?
Asante sana. Huyu hakutuambia majina.
Huyu anaitwa Hamisi Abdalla.
Hamza wa Abdara. Na huyu ile jina
Abdul Karim Lokolonyei Ole Makwarkwar
Oh, oro makwala kola. Ah, okay.
Ibn Tisa.
Asante sana.
Aiwa.
Haya,
Kwa hivyo tunakukaribisha. Asante sana pia kwa muda wako na asante kwa kutusikiza na Mungu akuongoze.
haya. Okay. Haya, tumeshukuru. Haya.
Sema amin na ukuje msikitini inshallah.
Amin. Haya, haya. Inshallah.
Haya, safi. Anaelewa sana huyo. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Uko mzima?
Kabisa.
Mi naitwa Hussein.